Huyu mwamba uongo ameuweka mbele sana kuliko hata ukweli. Na ndio maana mziki umeisha. Haache kutumia kiki za mchongo. Tumeshamchoka.
Ni kiki.
Hiyo ni kiki ya mchongo. Wewe unamwambiaje Rick Ross akifika Afrika umtafutie demo? Rick Ross miaka 8 nyuma alitakiwa akapige show Nigeria kama una kumbukumbu. Na ile show ilihusika na serikali, ni kama tamasha. Akaanza kupeleka vijana wake kwanza kabla mnyama Rick Ross wapi kufika Nigeria. Kama una kumbukumbu, kama mna kumbukumbu, Rick Ross alitakiwa akafanya show Nigeria miaka 9 nyuma au 8. Chukua hiyo data. Fungua YouTube, nenda Google, utaona hivyo vitu. Akatanguliza vijana wake kwanza Nigeria, sawa bana. Baada ya hapo Rick Ross hakutokea kule kupiga show.
Kwa nini?
Nisikilize basi. Alisha tweet Rick Ross kwamba Afrika kuna malaria, siwezi kutimba Afrika kuna malaria. Unakumbuka kwanza swala hilo? Huyo tunamwongelea hapa, alishasema Afrika kuna malaria, hawezi kufika. Unakumbuka kwanza? Baada ya hapo ndo akaandaliwa hiyo show. Baada ya Nigeria kuona mbona kama hizi dharau hizi? Afrika kuna malaria. Rick Ross alisema Afrika kuna malaria. Wa Nigeria kuna dharau. Wakaandaa tamasha. Lile tamasha naamini kama lilikuwa serikali hivi. Tamasha lilikuwa, unajua kila mwaka wafanya tamasha yao kubwa sana lile. Msanii gani tumlete? Rick Ross. Akapigwa simu Rick Ross. Rick Ross akataja pesa yake, akaingiziwa kiasi. Tena aliingiziwa yote. Au sio bana? Rick Ross akachukua jet, private jet. Unajua ana jet zake pale nje pale. Akamwambia vijana, wapiga keyboard, masturbation, producer, nani nani, ma DJ wote tangulieni. Mimi natimba na jet yangu. Rick Ross hakutimba pale. Mpaka usiku wa show. Watu wamejaa kibao wanamsubiri Mnyamwezi labda atakuja kufanya surprise, anashuka na kopo wapi? Walichokifanya wale, wakawachukua wale wote wale wakawatia lock up. Sawa? Afa akapigwa simu Mnyamwezi, huyu Mandevu tunamtaja hapa huyu. Shida nini? Wewe hujatokea huku. Sijatokea, mimi nitatokea vipi kuna nchi yenye malaria hii? Nilishaambia nchi na malaria hii. Shida ni nini? Ni yangu nije lakini nirudi njiani. Nimeona kuna afya yangu mimi itakuja kuteteleka huko. Kwa hiyo naomba vijana wangu wafungulie warudi huko. Serikali ikasema hatuwezi kuwatoa mpaka urudishe mlungula tulokupa. Rick Ross amelipa mara 4 ya pesa ambayo Nigeria walimpa Rick Ross. Huyo mtu jeuri mara 4. Hebu jiulize Nigeria ilivyokuwa na jeuri ya pesa. Walimlipa kiasi gani nani? Na Rick Ross. Lakini Rick Ross aliwatumia serikali mara 4 ya ile pesa ambayo wamempa yeye. Huyo mwanaume akamwambia haya, waacheni vijana wangu wapande jeti warudi Marekani. Kimya kimya. Umeelewa? Serikali inalipwa mara 4. Serikali inalipwa mara 4 ya mara moja ambayo nyinyi mmempa Rick Ross. Huyo mtu wa kawaida. Alafu mtu mmoja asema nitamleta Tanzania, nimpeleke baa ya Salam CK, nimpeleke na uchafuni. Ndege ziko wapi? Acha uongo ndugu yangu, fanya kazi.
Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Diamond juzi aliingia live kwenye Instagram akiwa anaongea na Rick Ross, lakini pia Diamond akawa anamuonyesha Rick Ross ndinga, Escalade, utajiri, mandinga kibao, majumba. Rick Ross alionyeshwa na Diamond Platnumz wakiwa wanaongea live kwenye Instagram. Labda hii ulipata picha gani na ulionaje?
Majumba? Majumba gani? Diamond ana nyumba? Mwambie amepanga hana nyumba kumuonesha mtu. Mwambie amepanga hana nyumba kumuonesha mtu. Huna nyumba. Au sio bana? Alafu na unajua mimi nimechekesha sana. Unajua hata lobo ya magari ya Burna Boy, ya Wizkid, ya Davido hana pale garajini kwake. Alafu unamuonesha mwanaume kutoka Marekani. Angalia hiyo. Vitoyota vimepauka, namba B, sijui namba C, namba D pale. Wewe sikiliza wewe. Yule mwamba ana mabugatti, ana maferrari, new model. So yale ya zamani ya B1 na point tano, new model B2 na point nane, B3 na point tano, ambaye Burna Boy amechukua karibuni hapa naye poa ya mbwa hivi. Umesoma? New kilometer 0. You know what I'm saying, my friend? Sasa wewe unakuja unamuonesha mtu Toyota. Mwijaku alishaongea. Wasanii wa kibongo bongo mnamiliki Toyota, wenzenu kwa wamiliki Toyota. Hebu angalia mandinga ya mwamba yule. Rick Ross ana jet, ana ndege zaidi ya hizo tatu za kwake. Hiyo ndege ina kila kitu ndani. Kila kitu ndani. Sio kwa sababu ya wasafiri nao, yeye na familia yake wakiamua kuzunguka dunia wanakula bato humo ndani. Kuna kila kitu, hawana sababu ya kulala hotelini. Ushanielewa hapo ninavyokuelekeza hivyo? Damisha tweet hiyo ndege. Nadhani hiyo ndege anayo Rick Ross na DJ Khaled. DJ Khaled mara mwisho hapa alisema kwamba anataka kufanya tour dunia mzima. Umesoma? Ile ndege na kila kitu ndani, sehemu za kulala. Yaani Wewe huhitajiki kwenda kulala hotelini. Ile ndege ndani na kila kitu. Yaani kila kitu. Sio umeelewa? Sasa wewe unamuonesha mtu ex-lad sijui yule na ule msiba wake ametoka Dubai ule muda wote unaenda geji ule unaitwaje ule nini? Lo nini?
Rolls Royce.
Ah, lo wewe lo ni mchezo.
Rick Ross alimpongeza Diamond kwa kumiliki ndinga kali Bongo.
Nisikilize. Akufuzaye akwambie toka uje. Sasa wewe Rick Ross amwambia sio magari, anaweza kumwambia hivyo. Mimi nafurahia tu. Najua kabisa. Hapa hamna kitu hapa.
Kwamba
Cha kunishangaza mimi. Kwani wao washafanya kazi wale? Waka waka sijui waka waka sijui zima zima sijui.
ile Waka Waka
Unajua waka waka? Alishatimba Rick Ross hapa.
wapande jukwani kwamba
Uliza kwanza wewe jukwaa na nani bana? Jukwaa na nani? Wewe nijibu swali langu kwanza. Wale walikuwa wana kazi kati ya Mwambino na Rick Ross. Nyimbo Waka Waka. Huyo Rich huyo aka Madevu alishashuka ardhi ya Mama Samia.
unataka aje afanye nini?
Yes, amesema anakuja, amtafutie demu. Si amesema anakuja na kolabo naye. Kolabo ya kwanza Rick Ross alishuka hapa na kuuza PTV.
Hapana.
Alikuwa kwa huko huko. Akatumiwa tu biti, akapiga kelele, na huyo akapiga kelele, akapewa producer, ngoma ikawekwa pamoja, ikaondoka. Kimenuka Chidi Benz. Lome kwa Tanzania, Lome kwa Marekani.
Diamond alienda Marekani, walishuti Marekani kwenye Waka Waka.
Si. Tunazungumzia huyo Rich kufika hapa. Mimi na wewe kwenda Marekani sawa. Si kuna kitu nayo kukitafuta. Huyo Rich ambaye ametafuta dunia mzima kila kitu anacho, anaweza kushuka kwa project za wasanii. Msanii gani kwa mfano?
Diamond.
Mara kwanza ulifanya kazi, maana kumshusha hapa.
Kwamba aje Bongo.
Tena mara ya kwanza kampuni ndio imekuwa imesimamia. Sasa hivi anataka atoe pesa zake mfukoni, ataweza? Invest. Ndio itoe zile pesa. Piga collab na Rick Ross. Sasa hivi atakuwa hela yake mfukoni, hataweza. Kwa hiyo haache kutufunga bado. Haache kutumia kiki za mchongo. Tumeshamchoka.
Wewe ni kiki.
Hiyo ni kiki ya mchongo. Wewe unamwambiaje Rick Ross akifika Afrika umtafutie demo?
Mbona walikuwa wanafurahi sana wakiongea live?
Fly, okay. Kwani mara ya mwisho ilikuwa ifanya hii Harmonize Tanzania. Ndio marafiki. Yaani ile ni kama love tu na my friend, sio kwamba marafiki no. Hiyo ni kama love support tu. Umesoma? Hamna pale urafiki, hamna undugu wowote. Amekubali kazi za Harmonize, amejua kabisa Harmonize ni msanii mkubwa, kasupport. Unasoma? Lakini sasa baadaye mnasema Harmonize ana collab na Rick Ross.
Tunazungumzia.
No. Amesupport kama Harmonize anavyosupport kazi za watu wengine hapa underground, ndio afanye collab wakati anasupport. Kwa hiyo mwisho wa siku Mwambino aache kujifunga data. Sawa? Afanye kazi. Hizi kikiki zake za mchongo ndo zinapoteza hizo. Kwa sababu kama anaamini kabisa huyu mwamba atakufanya kazi, ndio bana. Kwanza angetuambia tu bana, mwaka fulani muda fulani mimi na project 1 2 3 4 na Rick Ross. Yeye anatuambia Rick Ross akifika hapa nitampeleka sijui kwenye bar ya manager wangu, sijui nitampeleka wapi sijui. Kama collab milioni 600 na Chris Brown anamwambia nipe milioni 600 collab, kapita hivi, atampeleka Rick Ross.
Kwa hiyo Diamond hawezi kumleta Rick Ross
Ana hiyo hela. Ukimwona Rick Ross ameshuka hapa, ujue amekuja kwa sababu zake za msingi. Rick Ross miaka 8 nyuma alitakiwa akapige show Nigeria kama una kumbukumbu. Na ile show ilihusika na serikali, ni kama tamasha. Akaanza kupeleka vijana wake kwanza kabla mnyama Rick Ross kufika Nigeria. Kama una kumbukumbu, kama mna kumbukumbu, Rick Ross alitakiwa akafanye show Nigeria miaka 9 nyuma au 8. Chukua hiyo data. Fungua YouTube, nenda Google, utaona hivyo vitu. Akatanguliza vijana wake kwanza.
Nigeria.
My friend, Nigeria, kama una kumbukumbu, wewe PTV mkubwa tayari kumbukumbu ushakuwa nayo. Huyu Steve Wasafi ana mipango. Nigeria, sawa bana. Baada ya hapo Rick Ross hakutokea kule kupiga show.
Kwa nini?
Nisikilize basi. Alisha tweet Rick Ross kwamba Afrika kuna malaria, siwezi kutimba Afrika kuna malaria. Unakumbuka kwanza swala hilo? Huyo tunamwongelea hapa, alishasema Afrika kuna malaria, hawezi kufika. Unakumbuka kwanza? Baada ya hapo ndo akaandaliwa hiyo show. Baada ya Nigeria kuna mbona kama hizi dharau hizi? Afrika kuna malaria. Rick Ross alisema Afrika kuna malaria. Wa Nigeria kuna dharau. Wakaandaa tamasha. Lile tamasha naamini kama lilikuwa serikali hivi. Tamasha lilikuwa, unajua kila mwaka wafanya tamasha yao kubwa sana lile. Msanii gani tumlete? Rick Ross. Akapigwa simu Rick Ross. Rick Ross akataja pesa yake, akaingiziwa kiasi. Tena aliingiziwa yote. Au sio bwana? Rick Ross akachukua jet, private jet. Unajua ana jet zake pale nje pale. Akamwambia vijana, wapiga keyboard, masturbation, producer, nani nani, ma DJ wote tangulieni.
Mimi natimba na jeti yangu. Rick Ross ya kutimba pale. Mpaka usiku wa show. Watu wamejaa kibao wanamsubiri Mnyamwezi labda atakuja kufanya surprise, anashuka na kopo wapi? Walichokifanya wale wakawachukua wale wote wale wakawatia lock up. Sawa? Afa akapigwa simu Mnyamwezi, huyu Mandevu tunamtaja hapa huyu. Bana yeye, vijana wako huku tayari wamesharudiwa huku. Tunafanyaje? Shida nini? Wewe hujatokea huku. Sijatokea, mimi nitatokea vipi kuna nchi yenye malaria hii? Nilishaambia nchi na malaria hii. Shida ni nini? Ni yangu nije lakini nirudi njiani. Nimeona kuna afya yangu mimi itakuja kuteteleka huko. Kwa hiyo naomba vijana wangu wafunguliwe warudi huko. Serikali ikasema hatuwezi kuwatoa mpaka urudishe mlungula tulokupa. Rick Ross amelipa mara 4 ya pesa ambayo Nigeria walimpa Rick Ross. Huyo mtu jeuri mara 4. Hebu jiulize Nigeria ilikuwa na jeuri ya pesa. Walimlipa kiasi gani nani? Na Rick Ross. Lakini Rick Ross aliwatumia serikali mara 4 ya ile pesa ambayo wamempa yeye. Huyo mwanaume akamwambia haya, waacheni vijana wangu wapande jeti warudi Marekani. Kimya kimya. Umeelewa? Serikali inalipwa mara 4. Serikali inalipwa mara 4 ya mara moja ambayo nyinyi mmempa Rick Ross. Huyo mtu wa kawaida. Alafu mtu mmoja asema nitamleta Tanzania, nimpeleke baa ya Salam CK, nimpeleke na uchafuni. Ndege ziko wapi? Acha uongo ndugu yangu, fanya kazi.
Ndio kazi inakuja hiyo.
Uongo. Kazi ndio uongo, kila kikicha uongo.
Kwa hiyo wameongea uongo hawa.
Uongo Mwambino anatuongopea toka mwaka juzi, yani Mwambino yeye anakesha na uongo tu. Naleta ndege. Watu akina Dingano mapua tutaweka wapi? Tuli mara moja kwa asema nimeenda kushuhudia mwenyewe mkataba Dodoma. Ndege anakuja. Chwe, ndege hamna. Kama maji vile mtoni imekauka. Tukakaa kimya, nimetapeliwa bilioni 4 zangu. We ndege umesema ndio ndege. Leo hii umetapeliwa bilioni 4. Sawa tumekusamea Mwambino. Haya alete mpya. Ama Harmonize kwa Marekani amechukua tuzo, anasema helicopter. Unakumbuka ulikuja hapa kuuliza maswali kibao hapa tena wewe PTV ndio mtu wa kwanza kuja hapa. Nakwambia Mwambino na helicopter hapa. Unasemaje wewe? Safari hii siwezi mtaweka wapi? Haya wewe sura yako utaiweka wapi sasa hivi? Iko wapi helicopter? Iko wapi hiyo ndege? Mtu unakaa kwenye media unaongea uongo, mwisho wa siku vinavyokuja kutokea tofauti. Mbangula Ackson anakuja kuweka nyavuni. Umeelewa sijui? Wakati tunasema huyu Samson Adelela huyo, sio huyo. Huyu nitamgalausa. Kwa hiyo tupunguze maneno. Kabla hujafika kwenye mchezo, kabla hujafika kwenye pambano, kabla hujafika site, punguza maneno, muombe Mungu kwanza. Site ikishaisha ndio utambe. Sasa hao wanaanza kutamba kabla site.
Diamond ameweka wazi kwamba kwenye albamu yake ijayo Rick Ross ataunguruma mle ndani.
Uongo. Yaani unajua mimi ukiniletea mambo ya Mwambino, mimi kwangu mimi uniingizie sumu za uongo kwa sababu ninamjua vizuri. Umeelewa? Namfahamu vizuri. Uongo na ukweli wake naujua. Huyu mwamba uongo ameuweka mbele sana kuliko hata ukweli. Na ndio maana mziki umeisha. Nyinyi waandishi mnashindwa kuingia dipo wasanii wanavyofanya biashara. Na mseme my friend, biashara za wasanii sawa bwana, unaona kama kwa mfano Harmonize leo hii anaweza akasema anampigia simu labda P Diddy. Sawa, wakawa wanaongea hivi, chukua hichi, kuna biashara imefanyika hapa.
Kwa hiyo Diamond amemlipa pesa Rick Ross ili waingie live.
Unaona nyinyi waandishi, tatizo nyinyi waandishi mwingie deep. Nyinyi mnachukulia poa poa tu. Asio lipo hela ni ila amekaa nyumbani kwake ameshiba asubuhi, Harmonize Tanzania. Sawa bwana. Support. You know what I'm saying? Dingano vipi? Poa. Kwani mimi mwenyewe sometimes naamsha usingizini. Oya vipi? Poa. Tupo kwenye site hapa tunafanyaje? Group. Najiweka sawa na sehemu fulani, poa, inakuwaje? Tunaondoka. Mwisho wa siku tunaokota, tunapita hivi. Umeniharibia time yangu. Hapa hapa kibongo bongo tunafanyaga hivyo vitu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi ninachopenda afanye kazi. Kama ameongea na Rick Ross, I don't care. Atamtafutia demo hapa Tanzania. Sawa. Lakini mwisho wa siku kabla hujamtafutia mwenzako demo, angalia demo yako kwa ikoje. Kabla hujatoa kibanzi, toa boriti kwanza mwenzio. Hivi leo Rick Ross kwa mfano kafika pa Tanzania hapa. Iko Kilimanjaro pale juu kule. Sijui Serena, sijui ndio Kilimanjaro, sijui mistake kujua. Hoteli nyota 5 kwa mfano. Ndio amedondoka hapo. Alafu anataka wasanii tunaoongelea hapa watano waende na mashemeji pale, wakale dinner usiku. Unamsema watimbe pale. Yaani Mwambino awe na bebi wake. Harmonize anaposha Queen, au sio? Rayvanny awe na mpenzi wake, Dapao na Mario, afu yo awe na Mama Zuu. Mama nani yule? Mama Amina, watimbe pale juu pale. Wapate chakula full close ndo amevimba hivi.
Anawachora wanawe. Rick Ross macho yake ataenda. Tuongee kweli hapa. Macho yake ataenda kwa Zuu, kwa Zura au macho yake ataenda kwa Posho Queen? Nicki Minaj huyo.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.